Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Leo tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Baba Levo, fundi majumba Balevo Bar, mtaalam kabisa hapa pamoja na watoto wake. Namzungumzia Leticia, Amana pamoja na Ruby, watoto wake wa kike hawa. Baba Levo bana amekuwa proud, amefurahia sana baada ya watoto wake hawa kuwa wamemwandikia ujumbe mzuri, ujumbe ambao kiukweli ukiusoma unaona kabisa kwamba watoto hawa wana akili sana. Ndio maana siku zote tunasema kwamba watoto wa kike huwa wana akili sana kuliko watoto wa kiume, wana akili sana. Na ukifikiria umri walionao Amana anaandika maneno kama haya, basi unaona kweli kana akili, kanajua baba anatufanyaga hivi, baba anatupa mahitaji yetu ambayo tunataka, tukiwa tunaumwa, tukiwa kwenye matatizo, baba anapambana tutoke kwenye matatizo yale. Kwa hiyo maana yake baba ni mtu wa muhimu sana. Mama zao huwa hawaonekani, lakini Baba Levo alishaamua kukaa na watoto wake, na watoto wanakuwa wanaona upendo wa baba ndio ambao anauonyesha kwao basi ni mwingi na ni mkubwa sana. Ndio maana watoto wameamua kujipinda kuweza kuandika ujumbe huu. Lakini watu wanasema kwamba Baba Levo amewapanga watoto waandike haya maneno, amewatajia, chukueni karatasi, leo ni siku ya wapendanao, mniandikie maneno mazuri, andika hivi, Amana andika hivi, Leticia andika hivi. Umeona? Kwa hiyo ambia mtoto kama huyu kuandika maneno kama haya, kama hajaambiwa basi yuko vizuri, yuko bright sana. Watoto wa kike mkiacha mambo mengi basi nyie mngekuwa mnatuongoza, hata dunia nzima tungekuwa chini yenu, kwa sababu nyie mna akili kuliko sisi, kuliko wanaume. Lakini sisi akili zetu zile ndogo ambazo tunazo tukizichanga changa mnaendelea kuwa chini yetu siku zote, lakini wanawake mko bright sana. Amana mtoto wa Clayton au Baba Levo ameonyesha hivyo akiwa bado mtoto mdogo sana, anaandika maneno mazuri kama haya. Lakini wengine wanasema kwamba hakatoto katakuwa kataalamu kwa kuandika barua za mapenzi. Sisi vitu tumeshaanza kuchora na makopakopa. Muda si mrefu kataanza kuandika baby nakupenda sana, vitu kama hivyo, ndo kanaanza kupoteana kupoteana kabisa. Sasa tuangalie kwanza video ambazo watoto wanaandika maneno matamu, maneno mazuri kwenda kwa baba mzazi ambao ni Clayton au Baba Levo, wakiandika jumbe tofauti tofauti. Amana akiandika wa kwake, lakini pia Leticia akiandika wa kwake, Ruby naye hajui anaandika nini, yeye yupo yupo tu anaangalia, anataka kumchafulia mwenzie. Lakini pia Baba Levo ungeposti na ujumbe wa Leticia, kwa nini umeposti wa Amana? Sijapenda kwa kweli. Tuangalie kwanza video. Kama utakuangalia hapa ujumbe wa Amana alioandika amesema kwamba Happy Valentine my dad Clayton. Happy Valentine my dad Clayton. I love you so much. You have take care of me in trouble and sickness. I love you so much. Your daughter Amana. I wish you a best life. God protect you. It's me Amana. I love you. Ujumbe mzuri kweli kweli, ujumbe wa kueleweka ni kwamba ulikuwa umekuwa ukituhudumia, you have been take care of me, mimi ukinijali nikiwa na kwenye mashida, nikiwa naumwa, nakupenda sana babangu. Ni mimi binti yako Amana, nakutakia kila la heri kwenye maisha, Mungu akulinde. Ni mimi Amana, nakupenda. Ujumbe mzuri kweli kweli. Baba Levo amefurahishwa na ujumbe, akaja akasema kwamba binti yangu Amana akikosaga hela ya chocolate anajijazaga sana. Kwa maana yake hapo alikuwa anaandika amejipinda ili apewe pesa. Lakini ujumbe ni mzuri sana. Wanasema Ruby anapambania kombe alafu haelewi nini kinaendelea. Anaona watu wako bize wanaandika, yeye hajui afanye nini. Yaani hata haelewi na yeye afanye nini, japokuwa ana kalamu na karatasi. Wanasema kama nimecheka kifala sana, eti kanageuka mpaka juu kana kwamba kanafikiria akajaze nini. Wanasema kwamba yuko benchi anasubiri mtonyo wa Mama Samia baada ya mechi za weekend.
Unasema kwamba nani kamfundisha kuandika hivyo jamani, kuna kitu hapo jamani, kuna kitu, ila katoto kako vizuri sana. Kama ni kweli ameandika yeye yuko vizuri sana. Unasema mtoto kajaza makopa kopa kibao. Unasema kama yote, unasema kwamba kuna vitu, kuna kitu behind hakiko sawa. Unasema kwamba acha fikra potofu, kwani shule hawafundishwi drawing? Kama mwanao anasoma Kayumba, jitulize mzee baba. Unasema kwamba usichokijua unamwambia hivyo ni mwalimu, kingine Kayumba ni shule pia. Unasema kwamba shule huwa wanafundisha. Unasema kwamba huyu mtoto atakuwa ana mapenzi ya dhati sana na wewe. Asomesha sana huyo binti. Yaani ameandika maneno kutoka moyoni kabisa. Unasema mtoto atajua kuandika barua za mapenzi huyu. Unasema kwamba kama wewe unavyomjaza bosi wako Diamond. Unasema kwamba pia na magrupu ya wakubwa yapo. Ruby anaandika nini jamani na yeye? Mwana kavia anafikiria sana lakini hajui aandike nini, maskini wa Mungu. Unasema kwani barua iliyopostiwa mwanzo kaandika nani? Wanasema Ruby naye ya kwake ameandika nini jamani? Yaani mimi hapa ninachokiangalia ni kopi ya shuka tu. Wanasema kwamba anajitahidi kuangalia pua mimi. Wanasema kwamba du, kweli Baba Levo na watoto wazuri sana. Asema she is very smart. Look at the handlight, very good. Hongera sana Baba Levo na mtoto ambaye ana akili kweli kweli. Wasema sema raha sana kwa kweli. Ruby naye anapambana lakini wapi, haelewi afanye nini. Wasema kwamba lengo la kufahamu status za mwenza wako ni kabla ya kufikia siku ya kukutana kimwili, sambaza elimu. Wasema yani hao wote majike du, haki ya Mungu kazi tunayo. Wasema kwamba hapo lazima ununue chocolate tu. Kwa kweli kajitahidi sana Baba Levo mtoto wako. Wasema maana anajifunza kuandika barua akikua. Wasema hapo have take but she is good. Wasema kwamba yuko vizuri kwa kweli. Bora watoto wafanane na mama yao, wangefanana na wewe hiyo pua usingepata hata mkwe hata mmoja kwa sababu pua yako kubwa sana. Unasema kwamba hapo lazima ununue tu jamani. Amejitahidi sana mtoto wa watu, kajitahidi sana ka Amana. Sasa mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Unavyomjaza mondi ukikosa hela ya boxer. Eti Ruby anafikiria cha kuandika jamani. Huyu mtoto kwa kweli ni kivuruge kweli kweli. Ruby sasa hapo vipi bado sijaelewa barua na anaandaa anaandika masaa mangapi? Mara anajigeuza geuza hata ajua anafanya nini. Yaani amewaiga dada zake, lakini ni vizuri kwa sababu anakuwa anajua kumbe kuna kuandika, anajifunza na yeye pia kuwa kama dada zake. Nimependa sana kwa kweli, yuko vizuri, yuko vizuri sana. Sasa kwamba Baba Levo na binti zako, nimependa bule, nimependa kwa kweli. Unawapenda watoto wako na unaishi vizuri sana. Sasa kwamba nimefurahia kwa kweli mimi kumuona Baba Levo na familia yake jinsi wanavyoishi. Ninatamani sana na mimi kupata mtoto niwe kama Belevo Baf ni majumba. Unasema kwamba kwa kweli mambo ni moto sana, mambo ni hatari, ni hatari kubwa kweli kweli. Mimi mwenyewe mtoto wangu akija kukua nadhani atakuja kuwa kama huyu kabisa. Yaani naamini atakuja kuwa kama huyu. Mambo ni hatari, mambo ni moto kweli kweli. Wesa kwamba mbona kama vile vitu vinaenda ndivyo sivyo? Kwani ni lazima mposti mambo kama haya? Ya nini yote haya jamani? Inatosha basi, sio lazima kila kitu mposti. Bwana, hizo ilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.